Nikiangalia wenzangu hapa wakina Isaac wakisupport hii conversation. Kwanza walikuwa napinga kwa sababu Raila ameleta. Na nimeangalia ndugu zangu hapa pia walikuwa napinga pinga. Hii mambo si ati wana support. Naona hata wengine wanasema oh, wanataka kushindana na Danrai. Asubuhi tumekuwa na press hapa wakiambiwa lazima waongee hii discussion ya conclave. Na wakikuja hapa wanawahoasa hapa ati lazima muongee. Sisi maneno tulimaliza tukasema sisi kama Wakenya na sauti ya Gen Z lazima tukue na conversation. We must talk and we must agree. Hawa wana wengine wanatuambia ati wataki politician waongee, ati mbunge asiongee, kwa sababu wanataka chance yao, nataka kutumia hapa bunge la mwananchi. Na mimi nimesema lazima, sikutaka kuongea, lazima nimesema lazima niongee. Hii maneno ya kutuletea hapa ati wataka kuletea scandal mara hii mara that, atitumie bunge la mwananchi. Bunge la mwananchi haitatumika tena ili mtu asukume ajenda yake. Na we have to agree on that. Mimi sijapinga kitu na mimi nasema conversation iendelee. Ya pili, ndugu yangu hapa bunge mimi napatana kila mtu time, hata nimeshukuru Mr. Speaker. Sometimes naweza kaa hapa kama juzi nisikie kila mtu maoni ya kila mtu na nikose kuongea. Na hiyo ndio uongozi tunataka hapa bunge. Si lazima kila mtu aongee, si lazima kila siku ongee, ama namna gani? Si lazima tuwapatie tuwasikie. Kiongozi ni ule mtu anasikia, si mtu anaongea kushinda wale watu wanataka kuongoza. Na mimi kama Danrai nawaambia hapa siasa bado. Na wasikia wengine wanakuja hapa kupiga Danrai ama Danrai sijui ametoka wapi, sijui ni wa nani. My friend, saa zile tunaongelea story ya bunge. Tuweke hii siasa mara Rigathi kando, tuangalie ajenda yetu ya kwanza kama bunge. Nimekuwa na ndugu yangu hapa, kuna mwingine alikuwa amevunjika juzi. Na kuna mtu alikuwa anamsaidia, hata alikuwa ananipigia simu usiku anatuambia oh, maumivu imezidi. Hakuna hata ule mwanasiasa alikuwa anamtumia hata painkiller. Na that's why inakuja hapa na conversation. We must, mwananchi, bunge la mwananchi, welfare must come first. Welfare ya bunge la mwananchi must come first. Sasa tusikuje hapa kukuja kusema kama tumevaa rinda ati oh, mara mimi nataka kufanya hii. Tuambie wewe ukikaa, kwa sababu mimi niko na agenda tatu. Mimi kama Danrai najua bunge la mwananchi lazima tukuje hapa tu register welfare. Hatuwezi register bunge la mwananchi because I'm offers. But we can register welfare that sisi wenyewe inatusaidia hapa. Wewe ukipata shida, bunge la mwananchi inakusaidia namna gani? Bila kuangalia kugonga hizi maofisi, kwa sababu siku hizi hii maofisi zenu naona wengine hapa wamegonga siku hizi maisha. Hata ukienda useme bunge la mwananchi wanakuambia wewe ndio gari ya kwenda wapi? Wewe unaenda namna gani? Na hii zote inawezekana kama tuko na ule kiongozi mzuri anaweza tuongoza. Kwa sababu sitaki kuchukua muda wenu mingi. Nataka kumaliza nikisema hivi. Mimi niko na agenda na niko na agenda hii bunge. Apart from hii siasa tunasema, apart from dialogue tunasema, apart from hizi vitu zote acrobat tunafanya hapa. Wewe kama bunge la mwananchi nakuuliza unafaidika kupitia njia gani? Ya kwanza lazima tuangalie how we can lobby jobs ikuje hapa. 80% or 90% sisi watu tunakuja hapa bunge la mwananchi. Wengine hawana kazi. Hawana kazi. Na ukilobby hata hizi tunaambiwa hizi nyumba wanajenga, tukikuwa na sauti moja. Tuseme sisi tuko na mainjinia hapa, wengine wanaweza kuwa foreman. Hata unaweza pata kazi kama fundi, kuna plumber hapa, kuna electrician hapa. Si maneno ya handout, mtu anakupatia 200 ukuje upige kelele hapa. Hata kama si ofisi, but kuna kazi unaweza fanya. Hiyo ndio tunataka uongozi hapa la bunge la mwananchi. Tunataka ile uongozi tunaona wewe ukipata shida, mtoto amekosa school fees, kiongozi anaweza lobby aje upate bursary. Ndio tunataka kusikia hapa. Na nimefurahia hata tuko na hapa senior former president anaweza kuambia. There are sometimes watu au viongozi walikuwa na lobby bursaries zilikuwa zinakuja hapa za Esther Passaris. Bursaries za governor zilikuwa zinakuja hapa. Usaidizi wa governor na serikali ilikuwa inapitia hapa. But wale viongozi tumeweka hapa, kazi ni handouts. Yeye enda apewe 200, akuja wapatie 200 200, amalizane na nyinyi, awanulie uji, mpigie makofi. Wakati wa kupiga makofi ni kama imeisha. Wakati wa kupiga makofi imeisha. Lazima tukae chini tuangalie tunaweza fanya nini. Ya mwisho kabisa, hii maneno nakwambia ya welfare. Hii welfare tunaweza kaa chini tuandikie barua hizi maofisi wanaendanga. Wakuje tufanye harambee hapa.
Tukuwe na milioni zetu hata kama 10. Tuseme kwa sababu wewe huwezi kaa kwa ofisi maybe masomo ama 1 2 3. But unaweza kuwa na kaosh yako pahali huko mtaani unafanyanga kazi, wewe tunakuambia kama wewe unapatanga tu 4000 a day. Utuletenge 2000 na 2000 ujisaidie nayo. Sio ndio maendeleo tunataka? Sio maendeleo ndio tunataka? Na tunataka ukienda pale ukisonga huko mtaani unaweza fungua maji venda yako. Wewe uangalienge maji namna hii. Ama wale wako na biashara hapa chini kama wakina Kioko wanajua uzuri wa hii troli na mkokoteni. Sisi kama bunge welfare tuseme tununue mkokoteni hata kama 10 ama 20 tuweke hapa, watuletenge hapa pesa wao wakijisaidia. Nimefanya makosa ndugu yangu? Nimefanya makosa? Na hata mimi ndio nawaambia wengine walikuwa nasema oh, usijui una support serikali mara nini. My friend, kwa this nation pale tunaelekea saa hii, maneno ya serikali, maneno ya hapa na pale tunafaa kuachana nayo. Kama serikali inaweza badilisha maisha yetu hapa, tushikane na serikali tulete maendeleo hapa, ama namna gani? Na mimi nawaambia at the end, kama mtanipatia hii uongozi, tunataka kuona kama ni vijana hata kama ni 20, 200 wako na kazi, hata kama unafanya kwa mjengo lakini uko na pesa yako. Mwanaume ni pesa. Mwanaume ni pesa. Saizi rent inaenda, si mwezi inaisha, nikimaliza. Rent tunaona kama inasongea. Saizi watu wako na stress, nitatoa pesa wapi? Nitatoa 5,000 wapi? Nitatoa 20 wapi? Nitatoa ili tulipe rent. Na hiyo ndio tunataka tumalize. Heri uende kwa hiyo mjengo that end month ikifika huna stress ya kulipa rent. At least tunaweza toka, tukitoka hapa, including me, tunatoka hapa 90% watarudi kwa nyumba bila kubeba mkate. Saizi wengine wanasema sijui nitatoa fare wapi, kwa sababu ile time tuko nayo hapa ni wale watu wa kutuweka na kupiga makofi. Na kwa hayo mengi nimejua tutaongea sana mimi nikilaunch campaign yangu. Na mimi ni kama Danrai, nitakuja kama Danrai.
Hauna maziwa.
Na ile maneno vile tuko naona hivi, unaona Takome ana fare na hiyo ni sawa tu. Hiyo maneno tutakuja kuongelea, tukae chini, hata kama ni kukunywa chai ama ni uji tukunywe, lakini hiyo wakati tunaongea tu, wakati inakuja lazima tukuwe na permanent solution. Na mimi nasemanga hashtag yangu ni hivi: mwanabunge kwanza, maendeleo na sisi hapa tunaanzia hapa hapa. Kama ni makosa tunakosea hapa na tunaendelea tukiwa hapa. Mungu awabariki, na mimi naomba support yenu na tutembee pamoja, ama namna gani? Asante sana.
Ya mwisho.